Bwana Yesu apewe sifa. Ni siku nyingine tena iliyompendeza Mungu kuweza kukutana tena siku ya leo. Basi wewe msikilizaji na mtazamaji, ikiwa ndio unanifuatilia mimi na umeanza na mimi katika kipindi hiki, niweze kukukaribisha na twende tukajifunze neno la Mungu. Lakini kabla sijaendelea, hebu twende tukamwombe Mungu. Fumba macho yako tukamsihi Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakurudishia sifa, heshima na utukufu Mungu. Angalia Bwana, tunapokwenda kuanza kipindi hiki Mungu, ukaweze kuwa nasi Jehova ile. Ninakuhitaji Bwana, ukaweze kutembea nasi Mungu, utuangazie. Tuangalie Bwana, tutakapojifunza neno lako Jehova, likaweze kukaa kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Siku ya leo tutakwenda kujifunza somo linalosema
Ghadhabu ya Mungu. Ghadhabu ya Mungu. Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 14 mpaka 19. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya haya, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na wewe mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wako, wewe utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Kamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa uchungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Kamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, kala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula siku zote za maisha yako.
mazao yake
Michongoma itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni, kwa jasho la uso wako utakula.
na miiba
Ni kwa nini Mungu atoe laana hiyo? Kwa sababu alikwenda kinyume na maagizo ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hakusubiri kama kipindi hichi tulichokuwa nacho. Wewe unayefanya dhambi, wewe unayetenda kinyume na mapenzi ya Mungu, watumishi wa Mungu wanapokuambia acha hiyo, ingekuwa ni kipindi kile, ni papo kwa papo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tunaelewana. Adamu hapa hakupewa hata nafasi ya kuomba toba, hakupewa hata nafasi ya kusema sawa, nisamehe. Hakuna hiyo. Ndio wafanya hivi kwenda tofauti, ni adhabu hapo kwa hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya mambo hayo Mungu akamwadhibu, lakini haikuishia hapo. Haikuishia hapo. Hii hasira ya Bwana baada ya kumwadhibu Adamu aliyefanya dhambi, aliyetenda dhambi, ambaye hakusikia sauti ya Mungu, ambaye hakufanya yale Mungu aliyomwagiza, hasira ya Mungu haikuishia hapo. Je, ilifika wapi? Ilifika wapi? Kitabu cha Mwanzo ukiendelea ule mstari wa sura ile ya 3 mstari ule wa 23 mpaka 24, 3 23 mpaka 24, neno la Mungu linasema, kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni, upande wa moto uliogeuka huku na huko, kuilinda njia ya mti wa uzima. Yaani pale ambapo alipomwambia michongoma itapotea, sijui utakula mboga za kondeni, jamani, singeishia hapo tu basi. Alimfukuza. Baada ya kumfukuza, hasira ya Mungu pia haijaishia pale, haijaishia hapo. Yaani kampa laana, kamwambia michongoma, kamwambia nini, akamfukuza, lakini hasira ya Mungu haijaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tunaelewana, sijui tuko pamoja. Agano lile, agano la kale, pale unapofanya kosa Mungu anakuadhibu hapo kwa hapo. Unapokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu anakupa adhabu hapo kwa hapo. Hasira ya Mungu juu ya Adamu haikuishia pale baada ya kufukuza. Nataka ujue ilishia wapi?
Unataka ujue ilishia wapi? Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4 mstari wa 8 mpaka 14. Kaini akamwambia Habili, twende uwandani. Akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inaanilia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako. Kwa mkono wako utakapolima ardhi haitakupa mazao yake. Lakini huyu Kaini amelaaniwa. Chanzo cha kulaaniwa huyu ni nani? Ilikuwa ni baba yake. Mungu alipomwambia hakika utakufa, Mungu hakutaka kumuua Adamu kwanza, alitaka aone yale maumivu ya kufiwa. Huyu Kaini akamwambia ndugu yake Habili, ukisoma vizuri utajua, twende uwandani, twende tukawinde huko. Akamwinukia akamuua. Laana ile inatembea. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbuka kule alilaaniwa Adamu, akamwambia utakula kwa jasho, ardhi itakupotea michongoma. Huyu naye anafanya vile vile, laana ile inapata. Lakini ni kwa nini? Kwa sababu hakufuata yale maneno ambayo Mungu aliyomwambia Adamu. Hiyo ni hasira ya Mungu katika Agano la Kale. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Je, swali, hasira ile ya Mungu sasa hivi tunaiona? Hasira ile ya Mungu kwa kipindi hiki cha neema tunaiona? Aha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Agano lile, ghadhabu ya Mungu ilikuwa inajidhihirisha papo kwa papo unapoenda kinyume na mapenzi ya Mungu, unapokwenda kinyume na maagizo ya Mungu, hasira ya Mungu inajidhihirisha hapo kwa hapo, tofauti na kipindi hiki. Lakini kipindi hiki ni cha neema, ndicho kibaya sana. Kwa sababu gani? Watu wamejibweteka. Kwa sababu gani? Watu wameona kwamba ndiyo maisha haya ya kuishi, siyo maisha ya kuishi. Watu wameisahau, watu wamesahau kwamba Mungu ana ghadhabu, kwamba Mungu ana hasira kwa wale wote ambao wanaotenda dhambi. Wameisahau. Ndiyo maana niliuliza wale wanafunzi, je, ni kipindi gani ambacho mwanafunzi anakuwa yuko makini sana? Walinijibu vyema wakasema kipindi cha mitihani, kwa sababu mtu anakuwa yuko makini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 6:11 mpaka 13 utaona dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Mungu akaangalia duniani, akaona dunia imekaa dhuluma, akaona dunia ina dhambi, akaona dunia inafanya kila uovu. Lakini alimuona mtumishi wake mmoja Nuhu. Sema, siwezi nikamwadhibu mwenye dhambi na mwenye haki pamoja. Kamwambia Nuhu, sasa mwisho umefika wa hawa watu, wamejaza dhuluma katika nchi hii, wamejaza mambo yasiyonipendeza mimi, nataka niwafute wote katika ulimwengu. Kampa maagizo Nuhu, fanya hivi, weka hivi, fanya vile. Mungu alishusha hasira zake, maji yakaharibu, maji yakawamaliza wale wote waliokuwepo, walioishi katika dunia ile. Kwa nini? Kwa sababu alimtenda Mungu dhambi. Kwa nini? Kwa sababu alienda kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Alibakia nani? Alibakia nani? Nuhu peke yake. Kwa sababu gani? Alifanya mapenzi ya Mungu. Mambo aliyoyafanya Mungu kipindi hicho, je, yanaendelea sasa?
Mambo aliyofanya kipindi hicho, je, Mungu anafanya sasa? Kwa nini? Maana yake ghadhabu ya siku hiyo inayokuja itakuwa ni kubwa sana juu yake. Ghadhabu tulisema ni hasira izidio. Ghadhabu ni ile hasira ambayo iliyohifadhiwa, sasa ndiyo inaonyeshwa siku hiyo. Hebu piga picha, itakuwaje? Hebu vuta picha, itakuwaje? Itakuwaje? Manake itakuwa ni kipindi cha hatari sana, kipindi cha hatari mno. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui tunaelewana. Ukiendelea hiyo ile sura ya 7 1 mpaka 4, hiyo hiyo Mwanzo, Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe ni mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Katika wanyama walio safi ujitwalie. Akamwambia aingie yeye na nani? Na jamaa zake, kwa sababu aliwaona wao ni wenye haki. Baada ya kuingia hawa, nini kilitokea? Mungu aliruhusu mvua. Mungu aliruhusu mvua ili aweze kuwamaliza wote waliokaa katika nchi ile. Kwa ajili ya nini? Ya dhambi zao. Kwa ajili ya nini? Ya matendo yao. Kwa ajili ya nini? Hawakutaka kufanya yale mapenzi ya Mungu. Mungu aliwaadhibu papo kwa papo. Je, hiki sio kipindi cha neema? Hiki sio kipindi cha neema, lakini ni cha hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tunaelewana. Somo linasemaje? Somo linasemaje? Ghadhabu ya Mungu. Ghadhabu ya Mungu ikiwaka pia hata kwa wale waliofunua vinywa kuwanenea watumishi wa Mungu vibaya. Wale ambao waliokuwa wananena maneno yasiyofaa kwa watumishi wa Mungu, Mungu alikuwa anawapiga papo kwa papo. Bwana Yesu asifiwe. Sio sasa hivi mchungaji anafundisha somo, sio sasa hivi mzee wa kanisa anafundisha somo, sio sasa hivi askofu anafundisha somo, linakuchoma wewe, unatoka nje. Ah, na yule bwana yule amezidi bwana. Yaani yeye anajiona mtakatifu sana. Kila siku anahubiria watu dhambi, kila siku anahubiria watu dhambi. Muone kwanza alivyo. Yaani mimi ananiuzi kweli. Ilikuwa sio kipindi kile cha Agano la Kale. Unapomnenea mtumishi wa Mungu neno lolote baya, Mungu anakuadhibu papo kwa papo. Bwana Yesu apewe sifa. Ingekuwa kipindi hiki jamani, si watu wangeadhibiwa wengi sana sana. Nataka mumuone aliyeadhibiwa kipindi hicho kwa kumnenea mtumishi wa Mungu vibaya. Yaani kumnenea tu, yaani haijalishi wewe ni mzee wa kanisa, ukimnenea mtumishi ambaye Mungu alimpaka mafuta, aliyemuita, hiko ni kiboko kinakuja. Yule mtumishi wa Mungu wa kweli. Manake wapo wengine watumishi wengine ni watumishi wa shetani, wapo wengine watumishi wengine ni watumishi maajenti, lakini yule ambaye Mungu aliyemuita kweli, usithubutu kunena neno lolote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hesabu sura ile ya 12. Kitabu cha Hesabu sura ile ya 12 na ule mstari wa kwanza, mimi nitasoma mistari michache, wewe utaendelea mpaka 15. Hesabu sura ile ya 12 mstari wa kwanza mpaka 15, mimi nitasoma mistari michache kutokana na muda wangu. Kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Miriam ni ndugu wa nani? Na Haruni naye? Aha. Kwa hiyo hawa ni ndugu hawa, si ndio? Lakini walikuwa wanamnenea nani? Walikuwa wanamnenea nani? Musa ambaye ni mtumishi wa Mungu. Walikuwa wanamnenea maneno gani? Kwa sababu alimuoa mwanamke Mkushi, yani hakumuoa mwanamke wa kabila lao.
Wakaanza kumnenea vibaya, wakaanza kumsema. Hebu tuone Mungu aliwafanya nini. Ule mstari wa 9 unasema hasira ya Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake, kisha hilo wingu likaondoka toka pale juu ya hema, na tazama, Mariam akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Mariam, na tazama, yu mwenye ukoma. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini huyu Mariam awe na ukoma? Ni kwa nini? Ni kwa nini? Kwa kumsema mtumishi wa Mungu. Wakachukuana. Inawezekana hapa Mariam ndo alikuwa na kielele. Inawezekana hapa Mariam ndo alikuwa na nini? Na kielele. Njoo, njoo Haruni, njoo, njoo Haruni. Umeona? Si unajua wanawake, si mnafahamu? Kwa hiyo Biblia inasema ukoma ulimpata Mariam. Mungu aliwadhibu. Sasa sijajua Haruni hapo aliadhibiwa kwa kufanywa nini, hata sijajua. Kwa sababu hapa imemwandika nani? Miriam. Mungu akashusha hasira zake kwa huyu Mariam. Kwa sababu gani? Alimsema mtumishi wa Mungu. Lakini hata katika kipindi hiki cha neema, wewe unaweza ukajichukulia laana kwa kuwasema watumishi wa Mungu wa kweli. Wewe unaweza ukajichukulia laana, ukaona mambo yako hayaendi, ukaona huku sijui, yani mambo yako hayaendi, kwa sababu una yale mapigo ambayo Mungu anakupiga kisirisiri. Sijui tunaelewana, sijui tuko pamoja. Unashangaa ukifanya jambo hili hufanikiwi, ukienda hivi hakuna, ukifanya hivi hamna. Kwa sababu gani? Unawasema watumishi wa Mungu, na pale wanapohubiri kweli ya Mungu, na pale wanapokuambia acha kitu hiki, unatoka nje, mnaweka kivigenge. Kama ulikuwa hujui, ndio nakwambia kuna laana. Tumeweza kuona hapa Mariam na Haruni walivyomsema mtumishi wa Mungu. Mungu aliwapiga, Mungu aliwacharaza, hasira papo kwa papo ikawa imewashukia. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa basi, lakini baada ya Mungu kumtuma Yesu Kristo kuja duniani, ghadhabu ya Mungu juu ya wanadamu ikaanza kupungua. Baada ya Yesu Kristo kuja hapa duniani, ghadhabu ya Mungu, hasira ya Mungu ya papo kwa papo ikaanza kupungua. Hebu sema ikaanza kupungua. Ikaanza kupungua. Maana yake kipindi kile ukifanya kosa hapo kwa hapo ni adhabu. Ukienda tofauti hapo kwa hapo ni adhabu. Lakini neema ilipotushukia, Yesu alipokuja, basi ile ghadhabu ya Mungu ikaanza kupungua. Kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka 11, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Neno la Mungu linaendelea kusema, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako, hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu? Anania aliposikia maneno hayo akaanguka akafa. Akaanguka akafanya nini? Akafa. Ukiendelea mbele mpaka ule mstari wa 10, anasema mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe.
Nenda haraka haraka kutokana na muda wangu. Wewe utasoma hiyo Hesabu 12 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka 15, utapata maana halisi. Ni kwa nini Mungu aliwaadhibu Anania pamoja na mkewe? Kwa nini? Maana yake waliweka maagano, waliweka makubaliano. Akasema nitakapouza kiwanja hiki nitamtolea Mungu kiasi hiki. Lakini alipofanya hivyo, alipouza, tamaa ikaingia. Shetani akamjaribu, akaona hey, yani pesa zote hizi nimpelekee bishop, pesa zote hizi nimpelekee mchungaji. Si anafaidi? Haiwezekani. Ikamwingia shetani akamjaribu hapo. Lakini Roho wa Mungu akamfunulia, Roho wa Mungu akamfunulia kwamba hiyo pesa anayoleta sio hiyo, kuna nyingine imefichwa, kuna nyingine imewekwa huko. Je, huniambii mimi, bali unamwambia Roho Mtakatifu. Mungu akamwadhibu hapo hapo. Anania akafanya nini? Akaja tena mkewe, naona inaonekana walishaambiana huko, walishapanga huko. Tukienda pale tuseme hivi, tuseme hivi. Akaja tena mkewe, mtumishi wa Mungu akamuuliza kwa kumtega tu, Bwana, ni kweli hivi ndio mlivyokubaliana? Tumekubaliana hivyo. Naye mkewe akaanguka akafa. Ni raha, si ndio? Ni raha, si ndio? Hapana. Hiyo ni hasira ya Mungu. Ni hasira ya Mungu. Lakini baada ya Yesu kuja, yale mambo yakaanza kupungua. Hasira ya Mungu ikaanza kupungua. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuja ili kutupatanisha kati ya sisi wanadamu na Mungu. Maana yake tulikuwa na uadui, shetani aliweka uadui kati ya Mungu na mwanadamu, na ndiyo maana Mungu alimfukuza huyu mwanadamu. Hivi rafiki yako unaweza ukamfukuza? Rafiki yako kabisa unaweza ukamfukuza? Huwezi. Unapomfukuza maana yake kuna uadui katikati yao, kuna uadui. Lakini Yesu alipokuja akatupatanisha. Alitupatanisha kwa njia gani? Kwa njia ya msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui tunaelewana, sijui tuko pamoja. Somo linasemaje? Somo linasemaje? Ghadhabu ya Mungu. Yesu alipokuja hapa duniani, yani Yesu alipokuja hapa duniani alimletea mwanadamu njia ngapi? Mbili. Nataka mzijue njia hizo, si ndio? Kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ile ya 21 mstari wa 8. Neno la Mungu nasema, nawe waambie watu hawa, Bwana asema hivi, tazama naweka mbele yenu njia ya uzima na njia ya mauti. Aha. Kumbe Yesu alipokuja hapa duniani aliweka njia ngapi? Njia ngapi? Njia ya uzima na njia gani nyingine? Ya mauti. Hizo njia ni wewe mwenyewe ambazo ndio utakazochagua uende njia gani. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui tunaelewana. Yesu alipokuja hapa duniani alimwekea mwanadamu njia mbili. Njia moja ni ya uzima na njia nyingine ni ya mauti. Ni jukumu lako sasa wewe kuweza kuchagua ni njia gani ya kuweza kupita, ni njia gani ya kuweza kuiendea, ni njia gani ya kuweza kuifuata. Je, unataka uende njia ya uzima au unataka uende njia ya mauti? Ni wewe mwenyewe kuweza kuchagua. Au ni mchungaji ndo anayekuchagulia? Au ni mzee wa kanisa ndo anayekuchagulia? Ni wewe mwenyewe binafsi kuweza kuchagua njia hiyo ni njia gani. Bwana Yesu apewe sifa. Jukumu ni langu, jukumu ni lako, jukumu ni la kila mmoja mmoja kuweza kuchagua njia gani ya kuweza kwenda. Kumbukumbu la Torati 30:15, neno la Mungu linasema, angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Kwa hivi nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake Na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema, angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Uzima ndani yake kuna mema, mauti ndani yake kuna mabaya. Hizo ni njia mbili ambazo Yesu amekuwekea leo, ambazo Mungu amekuwekea leo uweze kuchagua. Uweze kuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kama kakuwekea njia hizo mbili, jukumu ni la mchungaji kukuchagulia, si ndio? Jukumu ni la mzee wa kanisa kukuchagulia, si ndio? Bali jukumu ni la nani? La kwako wewe mwenyewe, la kwangu mimi mwenyewe, la kila mmoja mmoja kuchagua. Bwana Yesu apewe sifa. Kipindi tulicho nacho ni kipindi cha neema ambacho ghadhabu ya Mungu haijafunuliwa kwetu. Ile ghadhabu ya Mungu haijafunguliwa kwetu, haijafunuliwa. Lakini pamoja na kuwa ni kipindi cha neema, pia ni kipindi cha hatari, kwani ile ghadhabu ya Mungu itaongezeka maradufu kwa wale ambao hawataingia katika ufalme wa Mungu. Itaongezeka maradufu kwa wale ambao hawataingia katika ufalme wa Mungu. Wale wote ambao waliotenda dhambi, wale wote ambao wanaofanya dhambi, wanaoenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Ukisoma Biblia utaona kwamba itaongezeka maradufu. Itaongezeka maradufu. Na ndio maana nikasema ghadhabu ni nini? Ni hasira izidio. Ni hasira ifanywe nini? Izidio. Na sizungumzi ili mradi tunazungumza, vyote vipo kwenye Biblia humu. Biblia hii ndiyo inayozungumza mambo haya. Ni jukumu lako sasa wewe kuweza kuchagua. Je, unataka kuona ghadhabu ya Mungu au unataka kuona neema ya Mungu? Ni jukumu lako. Unataka kuona hasira ya Mungu ambayo ikizidi sana ndio inaitwa nini? Ghadhabu. Au unataka kuona ule upendo wa Mungu ambao Mungu aliokusudia juu ya mwanadamu huyu aliyomfinyanga? Bwana Yesu apewe sifa. Somo linasemaje? Kitabu cha Luka sura ile ya 16. Luka sura ile ya 16 kuanzia ule mstari wa 19. Wewe utaenda mpaka 30, mimi nitachukua baadhi baadhi. Hiyo nini, ukiwa peke yako usome vizuri ili ujue tupo katika kipindi gani. Neno la Mungu linasema kitabu cha Luka 16:19, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake na vidonda vingi, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Haleluya, haleluya. Ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achove ncha ya kidole chake majini au burudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ninateswa katika nini? Ninateswa katika nini? Moto huu. Alipokuwa duniani alipata mateso hayo. Tena Biblia inasema alijiburudisha kwa anasa zote. Yamkini watumishi wa Mungu walikuwa wanahubiri kama hivi. Yamkini alikuwa anasikia maneno hayo. Kwa sababu gani alikuwa anasikia? Ukiendelea mbele ule mstari wa 27 anasema, akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso.
Mwambia Mungu, watume basi watu huko, kuna ndugu zangu huko nao wanafanya dhambi kama niliyofanya mimi, angalia wasije huku. Sehemu iliyokuwa mbaya, sehemu ya mateso, sehemu ya yani ni moto. Lakini Mungu alimjibu nini? Mungu alimjibu nini? Akamwambia, wasipowasikiliza Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Usipowasikiliza leo watumishi wa Mungu, usipowasikiliza leo wachungaji, usipowasikiliza leo, yupo wa kumsikiliza. Unajua ni nani? Ni moto. Somo linasemaje? Ghadhabu ya Mungu. Huyu tajiri alifanya anasa nyingi sana duniani, alikula huku, yamkini watumishi wa Mungu walihubiri wakafundisha, lakini aliingia sikio hili yakatokea huku, yakapeperushwa na upepo huko. Lakini siku alipokufa, ule moto uliokuwa unamtafuna, ile ghadhabu aliyokuwa anaipata, yale mateso aliyokuwa anayapata, akamwambia, Baba Ibrahimu, kuna ndugu zangu huko duniani ambao walikuwa kama mimi huko, ambao niliofanya nao mambo yasiyofaa. Basi hebu mtume mtu kutoka huku aende akawaambie, jamani, huko mambo sio mazuri, jamani, huko hakufai. Ndivyo ilivyo katika dunia ya leo, kwamba watu wanahubiriwa, jamani, waache dhambi, watu wanahubiriwa, jamani, fanyeni mema, lakini hawasikii, lakini hawaelewi. Ndiyo maana nikasema kipindi hiki ni kipindi cha neema, lakini ni kipindi cha hatari sana. Kwa sababu gani? Yale yajayo mbele yamefichwa, tofauti na kipindi kile ambacho unafanya dhambi, hali zinapasuka hapo hapo, unaingizwa humo, wale watakaoona watajifunza. Bwana Yesu apewe sifa. Elia aliomba nini? Moto ukashuka ukawaramba wale manabii wa Baali. Wengine wakaona wakabadilisha mwenendo. Lakini katika kipindi hiki cha neema vimefichwa. Ni jukumu lako sasa kuweza kuchagua njia gani ambayo unayotaka uiendee. Unapochagua njia ya haki na matendo mema hapa duniani, huwezi kuona ghadhabu ya Mungu. Huwezi kuona nini? Huwezi kuona nini? Ghadhabu ya Mungu siku ya mwisho. Lakini ukifanya dhambi, mambo hayo utakutana nayo. Yaani ukifanya dhambi, ukifanya uovu, mambo hayo utakutana nayo. Kitabu cha Ufunuo sura ile 20 ule mstari wa 11 mpaka 15. Neno la Mungu linasemaje? Kitabu cha Ufunuo sura ile 20 mstari wa 11 mpaka 15. Neno la Mungu linasema, na iwapo mtu yoyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Mtu yoyote ambaye hakuonekana katika kile kitabu cha uzima, kile kitabu cha watakatifu, kile kitabu cha watenda haki, alitupwa katika nini? Alitupwa katika nini? Ziwa la moto. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, wanafunzi walikuwa wanashangilia, wanafunzi walikuwa wanarukaruka, wakamwambia, Bwana, tumeenda huko, mapepo yametutii, mapepo yametutii. Yesu akamwambia, usifurahi kwa sababu mapepo yamewatii, bali furahini kwa sababu gani? Bali furahini kwa sababu gani? Lakini jina lako haliwezi kuandikwa mbinguni hivi hivi. No, ipo gharama. Ipo nini? Gharama. Gharama yenyewe ni kuachana na dhambi. Gharama yenyewe ni kufuata mapenzi ya Mungu, ni kufuata kile kitu ambacho Mungu anachotuambia tufanye. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndiyo gharama. Mtu anapokuambia kwa Yesu ni tambalale, kuna ule wimbo unaimbaje?
Tambalale kwa Yesu, tambalale. Huyo unakubaliana naye? Kwa Yesu hakuna tambalale we. We. Tena huyo muongo kabisa huyo. Kwa Yesu unatakiwa ujikane maradufu, ujikane. Yaani ujikane, ujidhatiti kweli kweli. Yale mambo ambayo uliokuwa unayapenda uachane nayo. Yamkini hata utatengwa na ndugu. Sasa kama kuna tambalale kweli, unaweza ukatengwa na ndugu? Unaweza ukafukuzwa? Hakuna cha utambalale. Natakiwa we mwenyewe ujikane. Yaani uweze kujikana vile inavyotakiwa ili uweze kuona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema wale wote ambao hawakuandikwa katika kile kitabu cha uzima walitupwa katika ziwa la moto. Lakini je, wataandikwaje? Ni kwa njia zile mbili ambazo Yesu alizoziweka, kuchagua njia moja ya mema. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui tuko pamoja. Sasa je, ni watu gani ambao watatupwa katika ziwa la moto? Ni watu gani ambao hao watakaotupwa katika ziwa la moto? Ni watu gani? Ufunuo hiyo hiyo 21:8. 21:8, neno la Mungu linasema, bali waoga, wasioamini, wachukizao, na wauaji, na wazinzi, na wachawi, na hao waabuduo sanamu, na waongo, wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Aha, kumbe amezungumziwa watu gani hao? Ehe. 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 Wote sehemu yao ni wapi? Hivi ni wangapi wameshapika hapa? Hata wakina baba ambao waliopika labda jikoni hivi kupika, ni wangapi wameshapika? Ina maana wengine hatujawahi kupika. Wengine hatujawahi kupika.
Tunapika sana tu.
Mnapika sana. Hivi bahati mbaya ndio unakaranga vile vile, unakarangiza vitunguu, alafu mafuta kidogo yakakudondokea kwenye ngozi. Hivi unajisikiaje? Maumivu. Sasa hiyo Biblia inasema yani moto wake haufikii hata ule uliokuwepo huko, haufikii. Sasa ile kama wewe tu ile amekudondokea, maana yake siku hiyo wewe ndio unakuwa kuni, maana yake unaingizwa humo. Hivi piga picha inakuwaje? Piga picha inakuwaje? Hebu piga picha inakuwaje? Kama moto huu tu wa duniani ukikudondokea kidogo tu, una yani maumivu mpaka kwenye koo huku unasikia. Sembuse hiyo ambayo unadumbukizwa wewe ndio unakuwa kuni, inakuwaje? Inakuwaje? Halafu sasa kibaya zaidi, hakuna kifo. Kifo yenyewe yani ishadumbukizwa humo kwenye moto nacho. Unajua kifo ni roho, tunafahamu hiyo. Kifo hiyo ni roho, na ndio maana asubuhi kwa wale waliokuwepo nilikataa ile roho ya kifo juu ya ndugu yangu yule. Kweli Yesu alimshindia. Sasa wewe yani wewe ni maumivu tu, ni maumivu tu, hakuna kifo, ni kilio na kusaga meno. Ndugu zangu, ndio maana nikasema kipindi hiki ni cha neema, lakini ni kipindi cha hatari sana. Kipindi hiki ni cha neema, lakini ni kipindi cha hatari sana. Tumeona watu hao ambao watakaotupwa katika ziwa la moto. Ukiendelea mbele katika hiyo 22:15, 22:15 inasema, hiyo hiyo Ufunuo 22:15 inasema, huko nje na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kufanya. Huko nje kuna mbwa. Sio mbwa hao wanaobweka wewe, hapana. Hivi mbwa, kazi ya mbwa ni kufanya nini? Kazi ya mbwa ni kufanya nini? Kazi ya mbwa ni kufanya nini? Kulinda. Lakini Biblia inazungumza huko nje kuna mbwa Au ni mbwa hao ambao tunaowafuga? Ni mbwa wa namna gani? Kuna waongo, kuna wazinzi, kuna waabudu sanamu, sijui kuna nini huko, lakini akazungumza huko nje kuna mbwa. Je, mbwa kazi yake ni nini? Ni kubweka. Mbwa kazi yake ni kulinda. Mbwa kazi yake ni kulinda yule adui asije akaiba ndani. Lakini mbwa huyu anaweza akawa mbwa koko, anaweza akawa mbwa mkali. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Unataka umjue mbwa huyu ni nani? Unataka umjue mbwa huyu ni nani? Au ana maana gani? Fungua kitabu cha Isaya. Isaya sura ile ya 56, ili ujue mbwa huyu aliyozungumzwa hapa ni mbwa namna gani. Sio yule wa kubweka, no, hapana, sio huyo. Mbwa huyu aliyozungumza hapa ni mbwa namna gani? Kitabu cha Isaya sura ile ya 56 na ule mstari wa 11. Kitabu cha Isaya 56 na ule mstari wa 11, ili upate maana halisi, twende ule mstari wa 10. Nikauliza nikasema, mbwa kazi yake nini? Kulinda, ili waizi wasiweze kufanya nini? Kuiba. Anasema walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa walio bubu, wote ni mbwa walio bubu. Anaendelea na kusema hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Hawawezi kulia, yaani wao ni bubu, hawawezi kusema chochote. Sasa twende tukamuone huyu mbwa ni nani. Anaendelea na kusema, naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe hawa mbwa hawa ni nani? Mbwa hawa ni nani? Ambao wao hawawezi kufundisha kweli ya Mungu, ambao wao hawawezi kukataza dhambi, kwamba hawa hawawezi kufundisha lile neno la Mungu linalotakiwa lifundishwe. Hawa Biblia inasema ni mbwa wenye choyo, wanaoangalia matumbo yao kuliko kuangalia roho za watu. Kuliko kuangalia nini? Roho za watu. Yuko radhi atake pesa yako mfukoni, lakini wewe hana haja na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui tunaelewana. Biblia inawahitaji watu wachungaji hawa ni mbwa ambao wanachoyo sana. Wao wanaangalia tu mifuko yao, wao wanaangalia tu matumbo yao, lakini roho za watu kuwahubiria kweli ya Mungu hawahubiri kweli ya Mungu. Tasikia tu utabarikiwa wingi hapo, utabarikiwa utokapo, sijui kuna sadaka ya kuinuliwa, sijui kuna sadaka ya kufanya hivi. Yaani kwao hawa huwezi ukakuta neno linalokataza dhambi hata siku hii moja. Na hata kama anajua mzee wa kanisa anafanya dhambi, hawezi kumkemea, kwa sababu mzee wa kanisa analeta fungu la 10 milioni 2. Ina maana huyu nikimkemea tu atahama kanisa, ile pesa yake nitaikosa. Sijui tunaelewana, sijui tuko pamoja. Lakini wachungaji hao wana ole. Kama Biblia taona hiyo ole. Ole wao, ole wao. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiyo maana nimempenda sana mchungaji wangu hapa. Huyu ni mchungaji vile vile ni mama yangu. Aliposema nitasema, ndivyo ilivyotupasa tufanye, ndivyo ilivyo tu, yani ndio tulivyoagizwa hivyo. Tulivyoagizwa hivyo. Ukisoma katika ile Mathayo 28:18 mpaka 20 inasema, enendeni mlimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwafundisha kuyashika yote niliyoamuru. Je, alisema wafundishe nusu? Alisema wafundishe robo? Yote yote yote. Kama moja jumlisha moja ni 2 na sio 11, inatakiwa useme hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata wewe ambaye una malengo, una maono ya kuwa mchungaji, lazima usimamie katika kweli ya Mungu. Lazima usimamie katika kweli ya Mungu. Ikiwa ni mwinjilisti, lazima usimamie katika kweli ya Mungu. Ukiwa ni mzee wa kanisa, lazima usimamie katika nini?
Kweli ya Mungu, usije ukafananishwa na mbwa. Usije ukafananishwa na nani? Usije ukafananishwa na nani? Jamani, tumeshaona huko mbwa mwenye choyo sana, tumeshatambua, tumeshaelewa. Tusije tukafananishwa nao mbwa ambao wanajali matumbo yao. Yaani wao hawabweki. Kubweka manake kuonya. Hawaonyi, hawaonyi, hawakatazi, hawasemi. Ni bubu. Bubu jamani anasema? Hasemi yani. Yes. Leta hela hiyo ikae mfukoni. Wewe utajua mwenyewe. Huwezi kukuta hata siku moja akifundisha juu ya kukemea dhambi, hata siku moja. Angalia makanisa hayo, utajua mchungaji anazungumzia kitu gani. Utajua Jumapili jamani kuna sijui kufanyaje kuinuliwa. Jumapili inayokuja jamani kutoka katika nini. Huwezi kukuta hiyo anakemea dhambi. Hivi mbinguni unaenda kwa utajiri, si ndio? Mbinguni unaenda kwa utajiri, si ndio? Haijazungumziwa hivyo, bali ni kwa utakatifu, bali ni kwa kuto kufanya dhambi. Huwezi kukuta anakemea dhambi. Na ukiona kanisa linalokemea dhambi, utaona wapo wachache. Kwa nini? Kwa sababu watu wanapenda mafundisho wanayowataka wao. Wanapenda mafundisho wanayoyataka wao, kwamba njoo nikutabirie hapa kwa jina la Yesu, sijui tena hata Yesu mwenyewe hata kumtaja hawatumii hata muda mrefu. Wewe nimeona utainuliwa. Yeah! Yeah! Wewe nimeona si, no, lakini mwambie wewe acha dhambi. Wewe usifanye hicho. Utaona yule naye amezidi, yule mchungaji anajifanya yeye mtakatifu sana. Kesho huyo kaondoka. Nakupa siku kadhaa, kamwangalie maisha yake ya kiroho huyo mtu. Muangalie. Biblia inasema Bwana humrudi ampendaye. Bwana humrudi ampendaye. Atamrudi kwa jinsi gani? Kwa kutumia watumishi wake kukuonya. Ili ni nini? Ili baadaye uweze kuishi naye katika ufalme wa mbingu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui tuko pamoja. Lakini sasa Biblia inatuambiaje? Inatuambia wewe unayetenda dhambi, yani tenda dhambi sana. Nasema mchungaji leo, sio maneno yangu. Wewe unayefanya uongo, fanya uongo sana. Na wewe mtakatifu, kuwa mtakatifu sana. Kwa sababu Biblia inasema usiwe moto wala nini wala baridi. Kama umedhamiria kuwa moto, kuwa moto kisawa sawa. Ukidhamiria kuwa baridi, kuwa baridi sawa sawa. Na Biblia ina support hilo. Ufunuo 22:11 mpaka 12, ili uweze kukubaliana na mimi ninayokuambia. Wewe unayefanya dhambi, fanya dhambi sana. Yaani fanya dhambi sana, ili ukiingia kwenye moto kule useme lakini ile dhambi nilifaidi. Si ndio? Lakini ile nilifaidi kweli kweli yani. Yaani sasa hii ni matokeo yake hayo. Lakini sio upo hivi, bora hata ningeendelea kule tu kunywa zangu zile moja baridi moja moto. Unakuwa unalalamika. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui tunaelewana. Kitabu cha Ufunuo hiyo 22 22 11 12 nasema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu. Mimi nilijua basi anasema mwenye kudhulumu aache kudhulumu. Anasema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Lakini anakupa angalizo. Hebu sema angalizo. Sema angalizo. Anasemaje? Tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Anakwambia mwenye kudhulumu adhulumu, mwenye kufanya uzinzi weka keshe huko. Lakini anakwambia tazama naja upesi kumlipa kila mtu na ujira wake aliyofanya. Kama ulikuwa huko atakulipa kwa kazi yako hiyo. Kama ulikuwa huko atakulipa kwa kazi yake hiyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Somo linasemaje? Ghadhabu ya Mungu. Ukiendelea hapo utaona katika ile kitabu cha Ufunuo anasema, kisha nikaona wakubwa kwa wadogo wamehukumiwa kutokana na matendo yao. Ni kweli inahuzunisha, ni kweli inasikitisha, kwa kitu ambacho wewe mwenyewe unaweza kukiacha, kwa kitu ambacho wewe mwenyewe unaweza kusema sasa basi, sasa basi, kile kitu ambacho unachoona.